Nchi yetu. Unapotoka manake unasema sitaki ulafi katika nchi yangu, sitaki tamaa wala ubinafsi. Kutetea haki. Pumbavu, tulia pale, acha ujinga. Tulia. Acha ujinga hapa. Tunaweza kuwa na vijana mavijana ya malegelege tu, mitepesho tepesho tu, yapo yapo tu, yanasubiria watu wengine wachukue hatua, yenyewe amekaa kaa ndani tu. Pumbavu. Nataka uelewe na usisahau ya kwamba ni kiburi na jeuri ya serikali ndio itasababisha yote ambayo yanakwenda kutokea katika nchi yetu. Wakati wowote katika taifa lolote, kama kuna viongozi wana hekima, utajua wana hekima kwa sababu hekima kama ipo na ikatendewa kazi, hekima hutatua matatizo. Najua ninachozungumza. When wisdom is in application, the mountains of calamities, challenges and problems are leveled down. Inapotokea wakati wowote hekima imechomoza, milima ya matatizo, migogoro, ukiona milima inazidi kupanda juu, ni kwa sababu hao watu wanajifanya tu, lakini wisdom hawana. Namalizia maana ya Mwenyezi Mungu anasema kitabu cha Mithali sura 4 ule mstari wa 7, Proverb chapter 4 verse 7. Proverb chapter 4 verse 7. Na hii nimeongea mara chungu mbovu. Mwenyezi Mungu anasema wisdom is the principal thing, therefore get wisdom. And in all you are getting, get understanding. Wisdom is supreme, therefore get wisdom. Get wisdom. And in all you are getting, get understanding. Kiswahili maana yake ni kwamba hekima ni kitu bora, hekima ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo jipatie hekima, na katika mapato yako yote jipatie ufahamu. Hekima na ikatendewa kazi. Matatizo katika nchi, katika familia, kokote kule, lazima yanafika mwisho, yanafika mwisho, yanafika mwisho. The title holders, nasikia bwana, but these are not leaders, because when leaders are there, wisdom is applied, and once wisdom is applied, problems are solved. Critical thinker, gospel ambassador, mzee wa fumbua macho, anko mafanikio, engine ya submarine, mwana wa Afrika, mwana wa East Africa. Nikikusalimia tena kwa ujasiri wote toka taifa la Marekani, dunia isiyokuwa na malaria, koja kama gembe mwanadikulu aga ya Bangladesh. Acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga.
Shukrani sana Bishop na message kwa kweli konka kwa vijana na wana millennium hapa kwa pamoja na za pila, lakini kwa kweli mabakuli yalijaa. Bwana Jack, mimi nirudi kwenu huko vipi? Mmekula uji na miguu?
Da, ngoja nikupe neno moja nimwambie brother hapo, nimwambie kaka yetu mkubwa kwamba mambo hayajileti yenyewe bali mambo husababishwa kutokea. Bwana Gen Z tumesikia bwana, mambo hayajileti yenyewe bali mambo husababishwa kutokea. Hilo tu ndo tunaishi nalo leo hapa kwenye hii club yetu, kwa sababu tunahitaji kwenda kuanzisha taharuki. Basi taharuki haitojileta yenyewe, bali taharuki inataka isababishe kutokea. Au kama ngojea au na naniliu nakosea?
Yaani uko sahihi kabisa mdogo wangu, yaani hapa nadhani leo uji wa leo mfupi, lakini I say ukiutafsiri unaweza ukapata mabuku na mabuku. Tuendelee mdogo wangu.
Ngoja nimkaribishe kaka yetu Tanzania hapa naye awasikilizishe awapigie madini. Kaka yetu Tanzania, karibu.
Asante Blaza Jai, habari yako?
Pana poa sana ese Tanzania ese, pamoja sana, karibu sana kaka, tuko hapa Millennium na Twitter wenyewe kutoka huku Clubhouse tunawasikiliza wale vijana wa GZ, kwa kweli mnatisha. Karibu sana bro.
Asante sana kaka. Kwanza kabisa Hawa watu mimi nashangaa walivyokuwa waoga. Yaani juzi nimezungumzia swala la baruti hapa, swala la baruti hapa, swala la baruti hapa. Muliro analialia
Umefanya Tanzania ipigwe marufuku kutumia baruti sasa.
kama Muliro analialia kama mbwa aliyepigwa kwenye sherehe. Kaa sindano zikuingie. Unatuzuiaje kupiga baruti? Unatuzuia baruti, unataka kutuzuia hadi kujamba, eh? Yaani baruti zinatumika, kila taifa linatumia baruti, utuzuie wewe kama nani? Hivi nikitaka kupiga baruti nitawaita polisi eti njooni hapa napiga baruti. Baruti kitendo cha sekunde pa, nishatembea nimehama mtaa mwingine. Mnatishia nani kwamba mtatukamata? Tutazipiga baruti, tutapiga. Hii eleweke kwamba tutakung'uta baruti, watu watatoka ndani wataki wasitaki. Bahati baruti tutapiga. Hii eleweke kwamba tutakung'uta baruti, watu watatoka ndani wataki wasitaki. Bahati kitambi umetanguliza hapa damu za watu, umeua watu, macho yamejaa damu za watu, Muliro nakuja unatisha tisha nani hapa, eh? Unatisha watu wasitumie baruti, baruti eti bila kibali hey, utaona tu. Ndugu zangu Gen Z tulioko hapa na mnaosikia sauti hii, ope kutishwa, tusitishwe hata kidogo. Tunaenda kulikomboa taifa letu, hatuhitaji kutishwa na vibaraka hawa wanaotuua na kutunyang'anya mali zetu, vibaraka hawa wanaotetea watu wanaotunyima ajira. Tunaendelea kuteseka kwenye taifa letu, taifa lenye asali na maziwa. Leo hii vijana, biashara zetu eti ni kuuza miwa stendi. Biashara zetu vijana eti ni kuuza mishikaki stendi. Biashara zetu vijana eti unatembea umebebelea liredio la kusajili laini, unakuta kijana amejaa shuka anatembea upande upande, eti amebeba lisipika kilo 10 na kilo 20, eti anasajili laini. Ukimuuliza ana degree, ana diploma. Watu wana elimu wanatembea barabarani wanateseka kila siku. Mjinga mmoja Baba Levo amejaa utumbo mtupu, anaongea utumbo bungeni, eti anakula kodi zetu na anaendelea kututungia sheria na kupitisha mikataba mibovu kwenye taifa ili tuendelee kukandamizwa. Mra tusikubali, tusikubali hata kidogo, tusikuruhusu hiki kitu kiendelee kwenye taifa letu, eti akili ndogo iongoze akili kubwa. Ingekuwa hivyo wangefunga tu hata mambo yao ya mashule ya kusoma huko mavyuo vikuu wange. Ina muhimu gani? Watu waliosoma na Baba Levo, yawezekana Baba Levo hata darasani lilikuwa liendi, lilikuwa ni litoro, lilikuwa ni litukutu, lilikuwa ni lisumbufu, linasumbua wengine hata wanajisomea. Ndio maana alikufaulu kwenda form 4, form 5, form 1. Halafu wewe mwenzako amepiga kamaliza form 1, form 1 mpaka form 4, kapiga mpaka 6, kapiga degree huko manini huko kila kitu kamaliza. Alafu unakuja unamtelekeza, unamnyima ajira, unaenda kuokota lile litusa lijinga limoja linalojua kusifia na kugaragara barabara kwenye ardhi yetu, unakuja kuliweka bungeni liendesha akili ya yule aliyesoma akamaliza madarasa yote. Mra, mimi siko tayari hata kidogo kutungiwa sheria na Baba Levo. Mimi siko tayari kutungiwa sheria au sipo tayari kuruhusu mikataba ya taifa yenye maslahi mapana ya taifa kizazi na kizazi chetu eti Baba Levo asaini kupitisha. Tusiruhusu hawa majinga yaliyojaa bungeni eti ndo yaje, yawe yanapitisha makodi, yapitishe mabili, kwa sababu yale hayana uwezo wa kututeteeni sisi wa Tanzania wanyonge. Jitu kama Baba Levo Kuna lingine mle lijinga, yani hata kuongea lijui, ni yani kama lina makande mdomoni, yani haliwezi kuongea, alafu ni libubu. Eti liko pale linasubiri likutungie sheria. Sipo tayari, sipo tayari hata kidogo, mra, hata kidogo, hata kidogo. Hata nimvuke mama yangu niende nimvuke tena, niende amelala chini nivuke, siko tayari, hata waniweke kisu, sipo tayari. Watanzania wote tusiwe tayari, hatutambui lile bunge, hatuko tayari hata kidogo. Hata nimvuke mama yangu niende nimvuke tena, niende amelala chini nivuke, siko tayari, hata waniweke kisu, sipo tayari. Watanzania wote tusiwe tayari, hatutambui lile bunge, hatuko tayari. Tunakuja, tunaanza upya,
Kama maninja.
tukukute, tunakuja kama maninja, ambushi inapita, tukukute UVCCM huko bao na kata mauno yetu na sherehe ya tarehe 25. Tukukute baa, tukukute baa, watu tunahangaika, tunachomwa na jua, tunafukuza.
Aha, guys, nahisi internet.
Katika mapambano haya si mepesi, lakini tusipofanya the hardest decision we ever did, lazima tufanye decision ngumu kweli kweli ambayo hatujawahi kuifanya, ndio itatutoa hapa. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu anasema, if you want to do the impossible you need to decide the impossible. Kama unataka kufanya vitu ambavyo haviwezekani, ni lazima ufanye decision ambayo watu wengine wakiona wanasema haiwezekani. Naona wanaokuja hapa wanasema kataa maandamano, kataa maandamano, wanaona ni haiwezekani. Tunataka amani. Amani ipi? Nicodemus ametekwa juzi. Amani ipi? Mama yake Malisa wamemfuata juzi, ana miaka 70. Amani ipi? Geita, kiongozi wa Chadema wamemkosa, wamekamata familia nzima mpaka mtoto wa darasa la tatu wamemweka kwenye Land Cruiser, wameondoka naye. Ni amani gani sasa hiyo mnaoisema? What kind of peace were we talking about? Please tap tap and share. Share, share. Kama kaka Nurvas akirudi kule, jamani tushtuane. Twende wote huko. Huko najua tuko wachache. Kwa sababu naona kaka Nurvas ilishuka. Na kama unataka kupanda karibu tu, upande upige nondo. Lakini kama kaka Nurvas akirudi kule, please tupeane taarifa wote twende huko kwenye bunge kubwa. Hatuhitaji kugawa, hatuhitaji kugawana gawana. Umeona? Lakini ni lazima tuinuke. Ni lazima tuinuke. We cannot settle. Thank you very much. Omba, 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 lakini pia pamoja na kuomba ni lazima tuinuke. Siku zote hapa wanatoaga mfano wa Daudi alivyomuua Goliati. Daudi aliomba ndiyo, Mungu akampa nguvu ndiyo, lakini Daudi aliinuka akasimama akapigana na Goliati. And we need to do that. Hawa watu hawatatoka. Hawa watu wana addiction na power. Hawatatoka. CCM hawezi kutoka. Na alishaongea mwenyekiti msaidizi wa CCM Mzee Wasira, akasema hiki chama hakitatoka mpaka Yesu arudi. Maana yake wameapa, hakuna namna wanaweza wakatoka. Maana yake hakuna namna wanaweza wakatoka. But we can do it. Tunaweza tukawaondoa. Yes, Happy Mhuli. Imani bila ya matendo imekufa. Tuna imani ndio, but we need to act. Tuna imani ndio, but we need to act. We need to act. We need to act. Hatuwezi kuendelea hivi. Hatuwezi kuendelea hivi. Inabidi tufike mahali tunasema sasa imetosha. Na huu upuuzi huu wa kuletewa watu hapa wanatuvuruga. Sijui huyu anakuja anampakaza Sama, huyu anakuja anampakaza Nurvas, huyu anakuja anampakaza Trump, huyu anakuja anampakaza, na sisi wote tunaanza kuwaamini. Kweli kweli. Hizo ni mbinu za CCM. Wamefanya hivyo kwenye vyama vya upinzani vyote vilivyokuwa na nguvu. If we accept it, tutakuwa ni wajinga kweli kweli. Wamefanya hivyo kwenye chama, kwa wale ambao ni vijana wadogo wajui. Wamefanya hivyo kwa NCCR, wakawapakaza mavi, NCCR ikafa. Wanawapa namna ya kutokuaminiana wenyewe kwa wenyewe. Yaani watakuja hapa watamsema Nurvas, watakuja hapa watamsema Sama, kesho watamsema Trump, kesho watamsema huyu. Wale wote ambao wana platform kubwa watasemwa, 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 na sisi kwa sababu tumeweka akili zetu huko, matokeo yake yatakayotokea ni wote tunaweza kuona watu ni wabaya. We don't need to be there. We need to focus. CCM wanaogopa watu wanao focus. CCM wanaogopa watu ambao wana umoja. CCM wanaogopa watu ambao wana mwendelezo, consistency. Na ndio maana wanakuja na hizi distraction. Wanakuja wanampaka huyu mavi leo, huyu anampaka huyu mavi leo, huyu anampaka mavi, anuke, tumuone wote wananuka. Hapana. Sisi tunapaswa kufocus. Ndio maana wameua vyama karibia vyote. Chadema hii sasa hivi mnaona wanavyoifanya. Wanaivuruga. Wale jamaa wengine wakahamia Chauma, ndivyo wanavyofanya. Wanapakana mavi, wanawapa hawa hela, wanapakana mavi, wanashindwa kuaminiana, wanaua. Hatuwezi. Sisi tumeamua kama Watanzania, na hicho ndio wanachokiogopa. Hatutegemei chama chochote. We are not people with the parties here. Hatutegemei chama chochote. Ni Watanzania tumeamua kusimama kuikomboa nchi yetu. Kwa hiyo wakija kutuchonganisha, tunawaweka kapuni, tunasonga mbele. Wamesema sijui huyu sijui ni nani nani, sijui ni Luvasi, sijui ni hivi hivi, sijui Sama ni hivi, tunasema sawa, tunashukuru sana, ila kwa sababu bado anazungumza haki, kwa sababu bado anapigania haki, nikisikia kauli yake bado ni kauli ya haki, nikisikia akiongea bado anaongea haki, nikisikiliza voice na tone yake naona bado anahubiri haki, mimi nitaenda naye. Wewe na hayo makablasha yako kaa nayo pembeni, I don't care. And that is what we need to do. Thank you very much. That is what we need to do. That is what we need to do. Hatuhitaji kuchonganishwa, tunahitaji kusonga mbele. Tunahitaji focus. Tunahitaji focus. Focus, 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 focus. Consistency, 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 consistency. Umoja, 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 umoja. Mpaka tufike. Na mimi nawaambia, tukifanya matendo tutafika. Tukifanya kwa matendo tutafika. Tukifanya kwa matendo tutafika. Hawakuamini kilichotokea tarehe 29. Hawakuamini. Hawakuamini kabisa. Hawakuamini. Na tuwafanye pia wasiamini kitakachotokea tarehe uwezo wake. Inawezekana. Tunaweza. We can do it. We can really, really do it. We can do it. Yeah. Yaani sasa hivi niliwaambia kule kwa Malikizi, akija mtu anaanza tu ujinga kwamba oh, sijui fulani kasema hivi, shusha, piga block. Happy Moon. Ndivyo hivyo. Yaani akija tu anasema oh, nimemsikia sijui Trump kama nimemsikia sijui mjumbe wa haki kasema shusha, piga block. Hatuhitaji hao watu. Ni hao ni mayuvi sisi hatuhitaji. Sisi huyo mtu unatuambia tutamjua tu. Kama umetuambia sijui mjumbe wake sijui kafanya nini, akipanda kwenye live akizungumza, tutasikia tone ya sauti yake, tutasikia maneno yake. Kama bado anasimamia haki, tunakwenda naye. Nakumbuka kuna andiko moja kwa wale Wakristo wanajua, wanafunzi wa Yesu Waliona mtu mwingine anakemea pepo ambaye hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Waliona watu wengine wanakemea pepo ambaye si mwanafunzi wa Yesu. Wakaenda kwa Yesu wakasema, mbona yule anakemea pepo kwa jina lako wakati sio mwanafunzi wako? Yesu akawaambia, walio upande wetu hawako kinyume na sisi. Yesu hakuwa anamjua yule, wale watu hawakuwa wanamjua, ila kwa sababu walikuwa wanatembea kwenye mtembeo ule ule Yesu anaofundisha, Yesu akasema huyo yuko upande wetu. Sasa ukija kutuambia sisi hapa tunakushusha, kwa sababu kama tunamsikia mtu unamsema bado anaongea haki, anapigania haki, anayatoa maisha yake kwa haki, who are you kuja kutuambia this person is this, this person is this? Stop your nonsense, stay with your nonsense. Hatuhitaji, hatuhitaji kabisa, hatuhitaji any nonsense, hatuhitaji. Karibu mjumbe wa haki.
Nashukuru sana kaka Marcus. Nasikia niombe, nasikia niombe.
Karibu kuomba.
Baba, katika jina la Yesu, kwa unyenyekevu sana ninanyenyekea mbele zako wakati na tafakari namna ambavyo tumepuuzwa, tumebezwa, tumeonekana kama hatuna sababu ya kudai haki. Lakini Mungu, nachoshukuru ni kwamba wale ambao wanaotupuuza, wanaotuona ni kama hatuna sababu ya kudai haki, wanaotuignore, hawatusikilizi Bwana, wao hawana sauti ya mwisho. Lakini Bwana, wao wanaoyatenda hayo yote maovu na mabaya, sio ambao e Mungu tunaowategemea, sio ambao e Mungu.
Ndio tunajua hizi shida. Hawa watu tuelewe tu kwamba hawawezi kuzungumza matatizo yetu. Hicho ndo kitu ambacho tunachotakiwa kuelewa. Kwa hiyo wewe chawa au wewe mtu ambaye unaona kama uko salama, unaona kana kwamba wewe ndio una haki, nikuulize tu, una haki kumshinda mzee Malisa ambaye anaijua CCM? Wewe chawa ambaye hata kwenye wenyekiti wa mtaa kwenye chama chako una haki ya kumshinda Polepole ambaye alikuwa ni balozi, ambaye alikuwa sijui katibu mwenezi, leo hii yuko sehemu gani? Hapo ndio unatakiwa ujifunze nini maana ya kupigania haki au nini maana ya kukemea kuhusiana na uovu. Unaweza ukajiona leo uko salama, ukipewa shilingi 10,000, ukipewa 20,000, ukipewa sijui milioni 200, ukipewa milioni ngapi, ili uweze kugandamiza haki au kupora au kupoka haki za Watanzania wengine, na ukajiona uko salama. Jiulize tu, ambao pia wako CCM au wako katika upande mwingine, ni mambo gani ambao wamefanyiwa na walikuwa katika nyadhifa za juu kabisa? Ungemtoa Polepole, ungerudisha miaka 10 nyuma, ukamwambia hebu zungumza kulingana na kuhusiana na changamoto za Watanzania au mambo ya haki, kuna vitu asingekubaliana na wewe. Ungemtoa labda mtu mwingine kina sijui Mwamba ambao wametekwa kina nani, wasingeweza kukuelewa. Kuna watu huko nyuma walikuwa wanazungumzia kuhusiana na haki, lakini watu walisema kwa sababu ninyi ni wanasiasa, ninyi ndio mnaichokoza serikali. Viongozi wa dini walikaa kimya, wakasema dini na siasa haviingiliani, na wao walikaa kimya. Kipindi hicho watu wanazungumza, kina Mtikila wanazungumza, kina Lissu wanazungumza, kina nani wanazungumza. Watu walikaa kimya wakiona kwamba maisha haya hayawahusu. Sidhani kama Polepole angefikiria mwaka 2025 kama angetekwa. Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Lakini nazungumza hivi kwa sababu bado kuna Mtanzania ambaye unaandika hapo chini comment ukijiona kama wewe uko salama. Hawa watu ndugu zangu hawajali, hawakujali wewe. Hawa watu wanachojali ni mambo manne tu: madaraka, matumbo yao na familia zao. Familia zao sio familia zetu. Wao tayari wameshaandaliwa. Mjukuu wa Samia saizi hatakuwa na shida milele mpaka kifo kimkute. Je, wewe mwenzangu unanufaika nini na hii serikali haramia? Unanufaika nini na mtu ambaye anaua Mtanzania mwenzako? Vyama vitapita, Samia atapita, watakuja watu wengine.
Lakini nchi yetu itabaki. Tunahitaji kutengeneza misingi mizuri na kizazi kizuri cha kuweza kuhoji, kuweza kukosoa, kuweza kuiadabisha serikali na kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa kinawajibika kwa jamii yetu, sio kwetu sisi tu. Sisi tunaangalia miaka 1000 ya Tanzania inayokuja, tunaangalia miaka 2000 ya Tanzania inayokuja kwamba tunahitaji kizazi cha aina gani. Tukifanya hivyo hivyo vitu vyote vikiwepo, hata haya mambo ya chini ya uchumi ya nini, kwa sababu ndugu zangu, uchumi hauwezi kuja kama tumeminywa kifikra, kwa sababu mawazo ya kwanza binadamu lazima afunguke kifikra. Ndo innovation inatokea hapo, ndo creativity zinatokea hapo, ndo knowledge sijui nini nini, wabunifu wote wanatokea hapo. Lakini kama hakuna mawazo, mgongano, msuguano wa mawazo, unatengeneza nini? Sasa utasema Mheshimiwa Rais umejamba vizuri sana Mheshimiwa Rais. Ndio vitu vinavyotokea mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Rais umevaa vizuri, wewe ni mtukufu. Ndio sasa mawazo hayo yanawezaje kutengeneza uchumi? Mawazo ya waziri ambaye anakaa kwenye mtandao, waziri wa ulinzi anaangalia nani ana comment nani, Bwana Onesimo anasema nini, siasa ameongea nini. Huyo ni waziri katika kipindi ambacho ni cha sayansi na teknolojia ya hali ya juu. Polisi anakimbia mtandaoni kuangalia nani ameandika nini, ni rekodi hii nimpelekee hivi. Jamani, hivi huyo waziri anawezaje kwenda kuzungumza kuhusiana na mambo ya tech, vijana wanaofanya mahub, ma innovators, manini, anawasaidia vipi? Huyo ni waziri wa teknolojia, sio waziri wa nini? Anawasaidia nini? Waziri wa ulinzi anasaidiaje jeshi? Anasaidiaje wanajeshi wetu au afisa mapelelezi waweze kuwa katika kwa sababu saizi kuna kitu kinaitwa uchumi wa nini, usalama wa ujasusi wa kidola. Ndio maana unaona kuna maorganization mengine yanayokuja ya Marekani, sio kwamba hao ni wajinga, wanakuja Tanzania pia na wao wanatafuta taarifa za kiuchumi, wa namna gani washindanishe uchumi na nchi zingine. Unaona wamejaza maorganization yao huku, lakini sisi tisi kazi yake ni kuangalia bwana siasa leo amezungumza nini, familia yake iko wapi, Heche amezungumza nini, familia yake iko wapi, tukamteke tukaue. Nchi ya namna hii inaongozwa na watu wa namna hii kamwe haiwezi kubadilika kwa viongozi hawa hawa, kwa akili hizi hizi, kwa watu hawa hawa ambao matatizo hayo hayo wanatengeneza, wanataka wayatatue na yameshinda nani, uwezo wao umefika kikomo. Ndio maana tunasema Watanzania, kataa kuanzia balozi wa nyumba kumi, kuanzia sijui ni nini, usiwatambue hawa watu, usiwape ushirikiano hawa watu, wachukie. Ukikutana naye hata kanisani ama siti, kwani atakuteka ama siti, muonyeshe kabisa hata kwa matendo kwamba wewe ni mtekaji, una ama siti unamuona. Tuwatenge. Hii lazima tufanye hiyo wanaita disobedience, hiyo sijui inaitwa hiyo. Tufanye hivyo, fanye vitendo vidogo vidogo, product zao tusinunue. Kwa sababu ndugu zangu, kama unakuwa na rafiki ambaye yeye kuua watu wanauawa, yeye anacheka tu, anaona tu ni kawaida. Rafiki huyu huyu yuko tayari hata wewe kukuua. Hana tofauti na yule anayeshika bunduki, anayeshika risasi, atakumaliza muda wote. Kwa hiyo lazima umtenge, kama ni urafiki uishe, kama ni msaada ukate. Hata kwenye birthday, si kwenye mazishi, si kwenye nini, usiende. Lazima ifikie hiyo hatua tuambizane ukweli, kwa sababu sisi tuna ule unafiki fulani, huwezi ukamfesi mtu ukamwambia kitu ukweli. Lazima tuwajibishane sisi kama sisi, kwa sababu sisi pia kama vizazi kuna sehemu hatukuweza kutekeleza wajibu wetu, aidha wazee wetu au nini, kwa sababu kuna gap liliachwa hapo la kufumbia uovu kwamba mkubwa ni mkubwa akosolewe. Ndio imefikia hapo kwamba watu wanafanya maovu. Unaona saizi CCM yote iko kimya, maharamia ndo wanafanya kazi. Sidhani kama wote kwenye CCM wako hivyo, lakini tunawahukumu kwa sababu hawazungumzi. Tunawahukumu wasanii kwa sababu hawazungumzi. Kwa sababu tunapokuja kuzungumzia hapa hatuzungumzii vyama, tunazungumzia haki. Haki ndio chama chetu cha msingi cha kwanza. Haya mavyama sijui manini yote yatapita, haya watu nini. Lakini je, kinachotuunganisha sisi wa Tanzania ni nini? Sisi wa Tanzania ni haki. Tunawaambia wasanii, sisi ndo tunanunua kazi zenu, sisi ndo tuna subscribe kwenye channel zenu, sisi mkija kwenye show ndo tunaenda. Kwa nini sisi tunauliwa, nyinyi mnakaa kimya, hamzungumzi? Basi mchukueni Mwigulu Nchemba aende kwenye show zenu, asubscribe channel zenu, na huyu UVCCM waingie wa nani kwenye show zenu, wafanye hivyo. Kwa hiyo lazima tuanze kuwajibisha hawa wasanii. Media zote ambazo zinashiriki kwenye uovu kusupport hao nani, wananchi msizifollow.
Habari zote, usifuatilie habari yoyote ya Tanzania hapa ya chombo chochote, kwa sababu vyote vimetekwa. Habari wewe utaipata mtaani, utaangalia mtaani nini kinaendelea, utaangalia kwenye watu wengine, hao ndio wanazungumza habari za kweli. Vyombo vyote, hakuna chombo ambacho kiko salama.
Asante siasa, nataka ni muda umeniishia na karibia kufunga, lakini nisisitize tu kwenye mawili ambayo yamesemwa hapa, nadhani ni ya msingi sana, ambayo yatakuwa kama take away yetu kwa siku ya leo.
Okay.
La kwanza ni ile ambalo umemalizia kwa kulisema kwamba kukumbuka wajibu wetu, lakini pia na silaha ridhaa ambayo tunayo. Tumezungumza sana hili jambo kwamba siku zote watawala na wale waliopo kwenye nafasi za mamlaka wanafanya yote wanayoyafanya kwa sababu ya ridhaa ambayo tunawapa, which means tuna uwezo pia wa kuichukua hiyo ridhaa na kusema kwamba hatutaitoa, tutakaa nayo mpaka pale ambapo mtabadilika. Kwa hiyo umesema jambo moja lizuri sana, tuonyeshe wazi kwamba hatukubaliani na hiki kitu ambacho kinafanywa na hatutatoa ridhaa yetu, hatuta consent, hatutashiriki katika kuyatekeleza hayo. Hatuna bunduki, hatuna mawe, hatuna mapanga, lakini ridhaa ni ya kwetu. Kwa hiyo hatutashiriki, hatutajitokeza kwenye mikutano ya hadhara, hatutajihusisha na shughuli zao, hatutajitokeza sijui kwenye matamasha, sijui kwenye nini. Tunakataa kutoa ridhaa kwa namna yoyote ile. Just kaa nayo kama tulivyofanya tu kwenye siku ya uchaguzi ile, ya lile igizo la uchaguzi. Kaa nayo tu, kaa nayo. Watajifanya wana pretend, watajaribu kutengeneza cosmetic outlook fulani ili mradi tu waonyeshe kwamba na wenyewe bado wana nguvu, lakini you just withhold it. Kuna siku tu wataelewa, kwa sababu ukweli hauwezi kupingwa. Yaani ukweli upo hivyo, huo unafikisha ujumbe wake kwa namna yake. So swala la ridhaa, koma nalo, kaa nalo. Nirudi pia kwa ile alilolisema dada yetu ile kuhusu utekaji. Tunahitaji kulindana sisi kwa sisi. Haki yetu ya kwanza kama raia ni haki ya kujilinda. Amekuja polisi kukamata watu pasipo kufuata taratibu zinazoeleweka, huyo ni adui, huyo ni kibaka, huyo ni mtekaji. Wamekuja watu sijui wamejivika nini, sijui wanakamata mtu haraka haraka wanataka aondoke naye, au ni wezi, au ni watekaji, au ni wauaji. Huyo anayemchukua huyu wanaenda kumuua. Yaani kupona kwa huyu mtu ni chance kwa kiasi kikubwa, wanaenda kumuua. Kwa hiyo kabla hawajaenda kumuua, hakikisheni mnadili naye pale mlipo, kwa namna yoyote ile, kwa silaha yoyote ile ambayo mko nayo, kwa sababu ni haki ya raia kujilinda. Mtu akiingia ndani kwako kuja kuzuru familia yako, una haki ya kupambana naye. Ni haki yako. Hii ni haki ya asili. Hii ni haki ambayo haitolewi na nanili, haitolewi na sheria. Ni haki ambayo tumepewa na nature, ni natural right. Right? Haki ya kujilinda. Una panga, una rungu, una ndoo ya maji, una mafuta, una nini? You have the right to defend yourself. Ni haki yako ya msingi. Hauwezi kukubali ukakaa tu ukabebwa kama kondoo kwenda kuuawa. Jilinde. Unless huyu mtu amejitambulisha ni askari, amekupa na uthibitisho kwamba ni askari, na unajua kabisa kwamba upo katika mikono salama, hapo ni sawa. Lakini katika mazingira ambayo unatekwa, no, una haki ya kujilinda, kwa sababu kama alivyosema mzungumzaji aliyepita, haujui wanaenda kukufanya nini. Kuna uwezekano ni ndo mara ya mwisho hautakaa uonekane tena. Kuna uwezekano unaenda kufa for good, hautakaa uonekane tena. So hii ndo last chance ya wewe kujilinda. Leta vurugu ya ajabu, ruka ruka, fanya chochote unachokiweza, hakikisha unajilinda, kwa sababu ni haki yako ya msingi. Hakuna sheria yoyote inayoruhusu washenzi wa kuchukua katika namna wanaojua wao. Hakuna. Kuna utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo watafuata utaratibu wa kisheria, hawataki kufuata utaratibu wa kisheria, wewe una haki ya kujilinda. Na raia mlioko eneo la karibu mna haki ya kumlinda mwenzenu. Ndio uhalisia uliopo, kwa sababu akinyakuliwa huyu leo, kesho atanyakuliwa mwingine, kesho kutwa atanyakuliwa mwingine, kesho kutwa atanyakuliwa mwingine. Na wakifanikiwa kumnyakua huyu wa kwanza, wanakuwa wameshatengeneza mazingira mazuri ya kumnyakua wa pili, kwa sababu tayari wameshapandikiza hofu ndani yenu. Kwa hiyo watanyakua huyo wa kwanza kutuma ujumbe, kesho atanyakua wa pili, kesho kutwa, kesho baada ya hapo inakuwa ni normal. Sawa? Sisi ni wazuri sana kunormalize mambo, inakuwa ni hali ya kawaida kunyakuliwa mmoja mmoja. Tuna haki ya kujilinda.
Wamekuja kizembe kizembe, hakikisha hawaondoki. Choma gari moto, rusha mawe, panga mawe barabarani, toka kwa ujumla, piga kelele, paza sauti. Hakuna raia wetu kuchukuliwa unless ni utaratibu wa kawaida unaoeleweka kisheria. Ni lazima tufikie hatua tujilinde wenyewe. Hiyo ni haki yetu ya msingi, ni haki yetu ya kiasili. Kuna jamaa kwenye comment amesema kwamba watu wanasambaza chuki tu. Mimi niseme wazi kwamba hakuna sababu yoyote ya kumpenda mshenzi. Tusidanganyane kwamba mtu atambaka mtoto wako afu bado umpende. Unampenda kwa lipi? Wewe sio Yesu. Hata Yesu mwenyewe hakufanya hivyo. Aliingia kwenye madhabahu akavuruga vuruga vitu kwenye hekalu, vuruga vuruga vitu, akasema nyumba ya babangu haiwezi kugeuzwa kuwa pango la wanyang'anyi. Hakukaa tu na kusema kwamba anasambaza upendo. No. Kwa hiyo una haki ya kujilinda na una haki ya kuchukia. Ndio, kama mshenzi anazuia future yako, anazuia maendeleo yako, anakuzuia kuishi na kufurahia maisha kama binadamu wengine, una kila sababu ya kumchukia. In fact, chuki ni silaha uliopewa na Mungu ya kudili na huyu mshenzi. Hauna sababu yoyote ile ya kumpenda. Unampenda kwa lipi? Yaani kwa mfano mimi namuona Samia anaua ndugu zangu, anaua rafiki zangu. Leo Soka haonekani alipo, Mdude Nyagali haonekani alipo, Mzee Kibao amechukuliwa, ameuawa kikatili mbele ya macho ya watu. Alafu naambia watu wampende. Unampenda kwa lipi? Yaani wewe ujasiri wa kumpenda unautoa wapi? Kwamba mke wa Mzee Kibao atampenda Samia, anampenda kwa lipi? Kwamba mama yake Deus Soka atampenda Samia, anampenda kwa lipi? Mama yake Shedrack Chaula atampenda Samia, anampenda kwa lipi? Mama wa wale vijana zaidi ya 5,000 waliouawa kikatili kabisa kwa kupigwa risasi za vichwa, risasi za mgongo, wanawapenda watawala, wanawapenda kwa lipi? Yaani kwamba utawauliza kwa nini unachukia, hauoni sababu kuchukia. Mimi nasema chukia, yaani mchukie, nitakushangaa sana kama unampenda, unampenda kwa lipi? Mtu anayekufanyia unyama na ukatili na ushenzi wa hali ya juu kiasi hiki ni mtu anayekuchukia kuliko kawaida. Anakuchukia kuliko kawaida. Hauna sababu yote ya msingi ya kumpenda, na ni lazima umuonyeshe kwamba unamchukia ili abadilike. Sasa ukimuonyesha unampenda atabadilika kwa lipi? Atakuwa na sababu gani ya msingi ya kubadilika, ya kuacha kukufanyia ukatili? Sasa atakuwa unafurahia. Yeye anabaka mtoto wako leo, anakuona unashangilia, unampigia makofi, anambaka tena kesho. Anakuona unashangilia, unampigia makofi, atakubaka na wewe kesho kutwa. Si unabaka, si unafurahia, unashangilia, unaona jambo la maana. Ukimuonyesha chuki, ukamwonyesha kwamba ukubaliana na hili jambo, atabadilika, utamlazimisha kubadilika. Ndio uhalisia uliopo. Hauwezi kumpenda mshenzi, wala hauna wajibu wowote. You don't have the moral responsibility kumpenda mtu ambaye ni mshenzi, mtu anayekuumiza, mtu anayekunyanyasa, mtu ambaye yuko radhi kukuua ili yeye aweke milioni 1 mfukoni. Huyu ni mshenzi ambao hustahili kumpenda hata kidogo, na una kila sababu na haki ya kumuonyesha hiyo chuki wazi kabisa, kwa sababu hiyo chuki sio ipo hivi. Hata hii chuki tunaoizungumzia sio option yako. Hauwezi kuamua kumpenda mtu. Love is reciprocal. Inatokea unampenda mtu kutokana na yeye anaonyesha sababu ya kupendwa. Unajua mtu akiwa na upendo, upendo unakuwa contingent, anakuambukiza upendo wake. Mtu akiwa na chuki na kukufanyia ukatili wa hali ya juu na kukuminya na kukunyonya na kukuumiza na kuhakikisha kwamba unaendelea kubaki kwenye tope zito la umaskini, huyu mtu automatically anakuambukiza chuki yake. Hasa haiwezekani mtu akuletee chuki alafu umuonyeshe upendo. Wewe sio Mungu bwana. Hilo ni jambo bwana aliweza kulifanya Mungu peke yake. Wewe kama mwanadamu, huyo Mungu hakuwa mjinga kukuwekea chuki. Alikuwekea chuki ili uonyeshe washenzi wanaokufanyia ushenzi kwamba haukubaliani na ushenzi wao. And you have all the right to do that. Hauna sababu yoyote ya kumpenda mtu ambaye ameamua kwa maksudi kukutumbukiza kwenye shimo la umaskini. Hauna sababu yoyote ya msingi ya kumpenda. Hauna sababu yoyote ya msingi ya kumsupport mtu ambaye kwa maksudi anakuumiza. Yaani anakuumiza na anajua wazi kwamba anakuumiza na anaendelea kukuumiza. You don't have any moral responsibility to love this person. Hata kidogo. Kwa hiyo mtu kwanza huyu anayekuambia kwamba unasambaza chuki, katika uhalisia yeye ndo conduit wa chuki. Wewe kazi yako ni kuresist chuki kwa kuionyesha chuki halisi. Kwa hiyo tusidanganyane na kulishana porojo za Biblia hapa, sijui na miswafu ya uongo uongo hapa. No. Hata hao viongozi wetu wa kiimani wa kina Yesu na kina Mtume Muhammad walituonyesha kwamba inapotokea injustice, you stand and fight. Unapambana na injustice, unaikataa injustice, unasema kwamba sitakubali kuwa rubber stamp ya injustice. Walituonyesha hayo. Yesu aliuawa, hakuuawa hivi hivi, aliuawa kwa sababu aliupinga ushenzi Na Warumi walimuona kabisa huyu jamaa anapinga ushenzi, na tukiendelea kumwendekeza atasambaza kwa kila mmoja, atamhamasisha kila mmoja, atamwamsha kila mmoja, itafikia mahali tutakuwa na uwezo wa kufanya ushenzi wetu. Walimuua kwa sababu walikuwa wanataka waendelee kulinda ushenzi wao. Mtume Muhammad alisimama akapambana na Wakoreshi, akaenda kuchukua jeshi Madina, akarudi nalo Maka, akakiamsha kweli kweli. Sio kwa sababu alikuwa eti anawapenda washenzi, no. Angeweza kunyamaza na kuwapenda washenzi na kula nao, lakini alisema no, injustice should be fought, na alipambana nayo kweli kweli. Kwa hiyo we have all the right to stand up and say no, hatutakubali kunyonywa, kuumizwa na kushindiliwa kwenye mateso makali hivi na washenzi wachache, tena wakiwa wanajua kabisa kwamba wanachokifanya ni ushenzi wa hali ya juu. No, tuna haki kabisa ya kuonyesha chuki waziwazi. Yes, hii ni haki yetu ya msingi, haki ya kumwonyesha mshenzi kwamba tunamchukia, na ni basi tu hatuna uwezo wa kudeal naye front. Tungeweza hata kumharibu kabisa na kumfanya chochote, kwa sababu mtu ambaye anakuja kuua watu 5,000 cold blooded kabisa, unampenda ni sidhani hata kama Mungu anaweza hata Mungu mwenyewe kumpenda shetani alimtupa huku duniani. Si ndio Biblia inatuambia hivyo kwamba baada ya Mungu kuona kwamba shetani amefikia mahali ameshindikana, akaamua aondoke, amtupe. Sasa kama Mungu mwenyewe alishindwa kumpenda shetani, sisi tunampenda vipi? No, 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 tusidanganyane bwana. Tuna haki ya kutumia chuki kama silaha ya kupinga injustice. This is our natural right. Aliyetuwekea chuki hakuwa mjinga. Vinginevyo tungeumbwa bila chuki. Sasa tuliwekewa ya nini? Yes, pale inapotumika katika namna sahihi tuna haki ya kuitumia. Mimi nadhani kwa leo wazee tuishie hapo. Ilikuwa ni siku njema, tumebadilishana mawazo mengi sana. Tukumbuke wajibu wetu, tusimame kujilinda, tukumbuke kwamba tuna haki ya msingi na ya asili kabisa kuprotect ourselves. Hiyo ni haki yetu ya msingi. God bless you all. Bye bye.
Hapo.